Bwana, habari za wakati ambao mnafuatilia Baina pamoja na Bongo 24, mnaitwa Mr. Mama, tuko ndani ya ofisi hapa Dotto Magari, ndio sehemu pekee ambapo
Mwenye mji Kizimkazi mwenyewe.
yupo hapa.
Yupo mama. Ofisini kwangu lazima mama awepo na baba awepo.
Uhakika lazima
Kambarage Nyerere na mwenye mji wake mama.
Mama Samia mwenyewe mwite Mama Kizimkazi. Bwana kwema kaka,
Kama kawaida mdogo wangu.
mambo si yanaenda
Mambo yanaenda, ila mama tukalalamika msitumie jina lake vibaya. Watu wengi lawama zikanijia mimi. Oh, mtoto wako Dotto, ngambia a watu wa serikalini humo humo, sekta binafsi.
ndio wewe.
Sisi raia. Si raia tunazidi kumpongeza mama 2025 mitano tena rais wetu wa jamhuri. Yaani hizi zote ni kura zake. Hilo tu ndo letu sisi tunamwakilisha mama yetu. Hayo mengine watajua wenyewe.
Ndio mimi naona watu wengi wanatagi kule Dotto, yeye ndo hapa hivi Mama Kizimkazi,
Mimi kazi yangu kumwakilisha rais wangu tu, mama yangu. 2025 mitano tena. Lakini hayo mengine wao wenyewe huko. Basi na kumpa kura zake kwa wananchi, basi kumtafutia kura zake. Ndo kazi yangu mimi.
au wengine watakuwa wanaona donge labda.
Wengine tena donge tena wanalizidisha jina tena, sijui wanaendaga kukopa madukani huko wanataja majina ya mama, sijui wanaendaga kupanda madaladala bure, sijui inakuaje huko. Lakini mimi kazi yangu kumwakilisha tu. 2025 jamani, msijisahau Mama Samia kura zake zipo apewe basi.
Sawa sawa. Bwana Dotto, mimi nafikiri tuanzie hapa leo. Kumekuwa na kawaida watu maarufu kuna stage wakifika wanapata watoto wengi. Yaani kuna mtoto tu anaweza akatokea huko bana, mi babangu Dotto Magari. Yaani inatokeaga tu tunakuta juzi tu hapa Luludiva naye kuna dada akajitokeza, oh mimi mamangu Luludiva sijui na nini, wakati ukimwangalia binti mkubwa kuliko hata mama mwenyewe. Kwa nini inawatokea hiyo?
Umeona Katika jamii lazima vitu hivyo viwepo. Tayari mtu kashaonekana, dunia anaimudu, riziki anapata. Kwa hiyo vingi vitajitokeza. Unaona mimi bado kuna vingi tu vitajitokeza. Acha hivi vya mtoto vingi. Sema tu ananijua ni maisha yanayotokea, ndio maana wanaisha kufunga breki matuta. So unajua hapa ukija uje yani ujipange.
Ndio.
Unaweza ukajikuta wewe na mimi wote turubai. Ndio maana wote wanaishia kwenye matuta. Wanajua maisha yanayotokea Dotto, tusisingizie chochote, tumwache tu. Lakini vingi vingijitokeza, sema yule Dotto Kinondoni. Kasoma pale Muisilimu Kimbwelu, kavuka barabara, katoka shule karudi nyumbani, makaburi yale pale. Tumwache. Tumwache. Lakini ingekuwa kama CV zangu sasa hivyo, wengi wangejitokeza, naona nyie habari zingejaa.
Sasa wewe mfano ingekutokea ungesolve vipi hilo?
Najua mwenyewe, siri ya moyoni najua mwenyewe. Roho nayo mimi. Kila mtu ana roho yake, ndo angejua roho yangu nzuri au ina upendo au ina unyanyasaji au inafanya hivi.
Hapo ndo angejua. Sahihi.
Najisemea na Bugatti, wangeona mbawa. Mbawa 88. Yule mzee naye Manara ana mambo. Dotto, mwanangu, utaona mbawa 88 ndio utajua mimi nina mbawa sina.
Watu kimya.
Unajua watu wanakera mpaka mtu unamuongea neno la mwisho. Binadamu sio kwa nini. Wacha ito binadamu sababu kuna dunia na binadamu. Kwa hiyo tofautisha dunia na binadamu.
Walimwengu. Juzi hapo ulikuwa Dodoma Dotto Magari, kukazuka maneno mengi sana kuanzia kwenye ndege mpaka umefika. Ulikuwa uko na yule mke wa Dr. Mwaka, sasa hivi anaitwa GG Mwaka. Uko naye sana, mazungumzo yalikuwa mengi. Tuambie Dotto Magari, sisi tupo kwa ajili ya kupokea habari njema tu.
Yule ni influencer kama mimi. Sawa bwana. Marketing, mtu wa matangazo. Kwa wote tumepewa tenda Dodoma. Sawa bwana. Kwa hiyo tumekutana kwenye tenda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lazima muungame kwa sababu wote tumeshirikiana kwenye kazi tulioambiwa, tumemaliza kila mtu 50 zake. Kwa hiyo kujaji nini binadamu. Na bila maneno tusingefikia hapa. Maneno ndio yametufanya tumefikia hapa na nyie mmenifuata. Nadhani maisha ya nyuma mlikuwa mnijui wala mnisikii. Sawa, lakini maneno ndio yamekufanya tumtafute Dotto. Na ndio hivyo. Jua hivyo. Kwa hiyo maneno lazima yawepo. Wengi waliongea vingi, comment nini, lakini mimi si unajua bwana, I don't care. Jump jump no position who are you?
Umo umo.
Zedi way njia ngumu kupitika.
Biaisha hajaumia lakini.
Hawezi kuumia kwa sababu yeye anajua Dotto ni wake na tuko wote kwenye mji nyumbani, tunaamka vizuri, tunalala, tunaota ndoto. Kwa hiyo anajua ni masuala ya kazi. Tuko kwenye tasnia yetu ya sanaa. Ile ni sanaa. Kwani kuna kibaya kipi kimefanyika kukutana na mimi na ule bibie?
Kuna.
Hakuna chochote. Sidi ya ku blow matangazo yetu basi, kujibrand, kutafuta contact zetu, na hiyo ndo contact kwa tunaitaka. Tujue wabaya kina nani, wazuri kina nani. Tushajua.
Basi.
Tuko tunatafuta contact tujue nani mzuri nani mbaya. Hata wewe nishakujua si mzuri.
Kwa nini?
Usingeniuliza habari kama hizi kwa tu umeona lile kama vile ni tangazo la kawaida, kwa nini unalijaji?
Mimi si kwa ajili ya kuwafikishia wananchi.
Basi ndio wafikishwe wananchi vizuri, lakini wewe ndio mbaya wa kwanza, wa pili wananchi wako.
Wananchi mnanigombanisha na Doto ndugu zangu. Mimi nipo kwa ajili ya kuwaletea hizi taarifa tu bwana Doto.
Ndio upeleke vizuri.
Sawa.
Wananchi watakugombanisha kweli, na hata yani utakuwa kesho wanakugombanisha.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu pale ni kama binadamu mwingine yule. Sawa, kama umekutana na mtu fudenke tu. Bwana habari, unaenda wapi? Naenda Dodoma, na mimi niko Dodoma kwenye ndege. Basi uko kwenye kampuni gani hivyo? Maisha hivyo. Tajiri.
Oyo.
Hey. Niambie.
Poa, mambo.
Poa, nipo ofisini hapa namsikilizia, nipo Devi. Kuna mpya kwako wewe?
Ah, wewe uniambia jana kwamba wewe utanipa call nini hivyo kuonana na jamaa.
Haya, afu kanipigia. Ngoja basi niko na waandishi wa habari hapa. Ngoja nimalizane nao, niko na waandishi wa habari. Au
Simu nyingi Doto.
wakati ukishafika unaambiwaje? Alipangalo Mungu aishasema wewe ipo, itakuja muda wote, itakuja hata ukiwa mlango wa jela. Unatoka tu pale pale unakutana nazo. Tayari, na maana Mungu alishapanga. Unaona mimi mpaka leo nipo, nilikuwa na wenzangu wamepigwa na soko zima la Kariakoo, wengine wamechomwa moto nini. Ina maana Mungu alishapanga. Mimi si unaniona? Nimekosokoswa na vita vyote mpaka unakuja kukutana mimi wewe kakaako unanioji leo. Kwa hiyo Mungu bado hajapanga. Akipanga wewe usingeniona. Ungesikia tu mtu fulani alikuwepo hivyo. Kwa hiyo nao jambo la kushukuru hilo. Kwa hiyo hakuna chochote zidi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikamwambia mganga Mungu mitishamba imani.
Sawa sawa.
Hata huyo mganga akishamaliza kuroga neno la mwisho, Mungu nisaidie huyu mtu asifike. Tunarudi pale pale. Lazima umtaje Allah jala jalali.
Sawa sawa.
Maliza mambo yako yote. Bwana, na hapa ipo, umeichukua umeikoki umeiweka hapa ipo. Bwana naenda kule. Ukifika kabla Mungu nisaidie na hapa ipo yangu hii, nikifika nimalize. Hivyo lazima umtaje jale jalali.
Lazima. Sawa sawa.
Sasa
Sema kuna namna wasomi utakuwa unawatesa sana wasomi.
wala si watesi, nawafundisha tu. Sawa, kugundua habari si kuogelea. Kugundua elimu si kuwaelimisha wenzio. Unaweza kugundua elimu, elimu yako ikaa nyumbani kwako tu mpaka stendi ya basi. Hivi si unanielewa? Kugundua bahari si kuogelea. Inaweza kaa bahari iko uani kwako na usijue kuogelea. Mtu hayuko na bahari lakini akakufundisha kuogelea. Hivi ushanielewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa kugundua elimu si kama kuwa ndio umewafundisha.
Sina kubwa.
Uligundua tu ipo elimu lakini bado hujajua kuwafundisha.
Sahihi kabisa.
Sawa, wewe umeigundua, lakini je, unawafundishaje wale elimu baada wewe kuigundua? Na unaelimisha vipi wale waigundue nao wenzio kama ulivyoigundua? Hutoweza. Yupo mwingine wa kuwafundisha. Wewe endelea kuigundua, lakini yupo mwalimu.
Sahihi.
Ndio mimi Doto Magari. Nimewaletea maisha Arusha continue, mapambano bado yanaendelea.
Sahihi kabisa. Hivi unaamini kwamba kuna watu zamani walikuwa wanakusema vibaya, wanaamini kwamba hutofika mbali, sasa hivi wanakuangalia kama mfano?
Ndio hao sasa wengi mno ambao sasa hivi nao wamekuwa marafiki zangu. Sasa hizi bwana, si wewe ulikuwa nikipita na kidole cha mwisho kichogo chake yule ana kichogo asifike saa 12. Hivi si unanielewa? Au nawe ulikuwemo?
Ndio.
Labda uamini nawe unakutana sijui kwani Wazanzibar hawezi kukupa sumu huko akakuua.
Kipindi hicho niko Zanzibar, kipindi hicho. Ha?
Yule bwana hafai, wenzio wote washakufa, washachomwa moto, tabia yake mbaya, sio nini. Jamani, nyie ndo Mungu viumbe, nyie ndo jala jalali. Unaona hata wale wavuta ngada hawatakiwi kutengwa. Wale unawachukua unawaweka sehemu unamfundisha. Asubuhi amka, vaa suruali, koga, pendeza, acha hii. Wanaacha. Ni jamii tu, msiwanyanyapae. Lakini sisi bado kuna watu wananyanyapaa wenzao. Unaona hata mimi nimewafundisha watu wengi sana elimu dunia. Sina kama ninacho, ninacho kama sina. Na mimi sina kama alichokuwa nacho yule, lakini nawapa watu msaada. Na msaada si mpaka utoe nini, hata ukiwa na 500 ya gololi ile ya kweni, mpe mtu msaada vile vile. Kwani alitegemea kama atakutana na ile 500? Sasa kwa tunawafundisha watu wengi maisha. Ndio maana nakwambia maisha katalizi, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Mimi unaweza ukaniletea profesa hapa. Sawa, ana elimu profesa, vyote anaviweza. Lakini kamletea kibao cha mbuzi akashindwa kutengeneza. Kwa hiyo bado hujatimia kwenye profesa. Profesa tu elimu yako.
Sawa.
Lakini wewe bado hujatimia kwenye uprofesa. Kuna baadhi ya vitu wewe huwezi kuviteua wala kuvitengua. Anakuja sasa asojua
Chochote ana zero.
ndio na yeye
Ndio nakukwambia.
anakupa mbinu. Kwa hiyo mwenye digrii lazima umsikilize yule.
Sawa sawa kabisa. Bwana, tupo mwezi mtukufu Doto Magari, lini unafutarisha ndugu yangu?
Hivyo vitu havina muda. Ndio hivyo vitu havitakiwi kuongea wala kujisifia. Time yote tu ikifika jioni unaweza ukawaita watu 10, 20, jamani tukaeni hapa. Kwa ule uwezo tuliokuwa nao. Mwenye uwezo mkubwa atatangaza kama sherehe. Hivi si unanielewa? Kila mtu ana matabaka yake.
Mimi uwezo wangu bado hali ya chini wa Kizalamu. Sawa. Kwa hiyo nikafika jioni tu azana nikawachukua tu watu ambao wenye busara. Jamani, leo tutajumuika pamoja nikiwa kama Dotto Magari nitasimamia hii show. Basi. Wenye uwezo watu watangaze kama shughuli. Bwana, leo saa 12 nitafanya hivi, mwambie nani? Wana uwezo wa Mungu kawabariki. Sio, unanielewa?
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.